Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Nakumbuka kuna mdogo mtoto wa mama watano alisema hivi, huyu dadangu ana binti yake ambaye anaweza kumlea huko anakoenda. Hakutaka mama niendelee kumbebesha mzigo, aendelee kunibeba mimi kipindi hicho. Kweli kitongoji alisimama akasema hapana, inabidi mama naye afanye nini? Aende. Mama kweli walisomba vitu pale, walisomba, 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 ikabidi tuhamie kwenye nyumba hiyo hapo, nyumba ya jirani hapo, tukapanga. Tulivyopanga hapo kweli maisha yalienda, maisha yaendelea, maisha yaendelea, maisha yaendelea.
Hivyo wakati mnahama pale mama ndo anaenda da au alikuwa amesharudi?
Hapa alirudi hata wiki moja kukaa.
Hakukaa da?
Hapa baada ya kurudi. Hata wiki moja tu hakukaa, ikaonekana pale nyumbani inabidi tuondoke.
Aha, okay. Ndo msepe nimeusema.
Inabidi tuondoke. Alirudi kama sio tarehe 8, tarehe 7. Tulikuja kwenye nyumba ya kupanga hapo wakati tayari mimi uwanja huu ninao. Tuliendelea na maisha na mimi.
Baba Eli Tototo.
Yaani sina mawasiliano toka nije Ng'ang'ange huku.
Huko mimi Lulanzi.
Toka nije Lulanzi huku.
Kimya.
Sijawahi muona.
Yaani alifanikiwa tu kuja kutupa Clinton akasepa.
Akaondoka. Na baada ya kurudi sasa na yeye huko ambako alienda alipata ajali mbaya sana.
Tuendelee kwanza tutafika.
Nikaenda maisha yangu nasuka vikapu, bosi wangu ananitembelea, anakuja pale tunapiga story, ananipa kazi, naendelea kupambana na kazi ya vikapu bomba angalau nipate chochote kitu kwa ajili ya chakula na watoto. Ndio. Niliendelea, niliendelea, niliendelea. Kuna baba mmoja hivi anaitwa Emeliko Mgovano.
Mwamgovano. Mnyaba.
Wa Lusinga. Huyo baba kweli alisema ananipenda. Na nakumbuka nilimuuliza maswali mengi sana. Nikasema sasa mwanamke kama mimi umenipendea nini?
Nini?
Akasema nimekupenda na Mungu ananionyesha wewe. Wakati nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga kweli.
Anakuona unasota lakini anakuona miguu huna.
Ndio. Kwa hiyo kweli akasema nimekupenda, nikasema na tatizo kubwa, akasema nimekupenda. Kwa hiyo nikaendelea, ile baba kweli ikafika muda moyo wangu na mimi ukawa tayari.
Umemuelewa, nimekuelewa.
Kwa moyo wangu ukawa tayari kusema kwamba niendelee kuishi naye endapo itakuwa support ya maisha. Na kweli yule baba ilikuwa ni support kubwa mno. Kipindi yani vibaya mno.
Alikuwa ana support. Na by the way alikuwa anafanya kazi gani mama?
Labda yeye akipata payday ya siku moja kusema kwamba amepata 5,000, amepata 10,000, payday za hapa na pale, kusema kwamba ameenda kwa mtu amesaidia.
Zaba na.
Maisha yakawa yanaenda, maisha yenye amani, yenye furaha. Uwanja huu hapa alikuja kumsanitize kusema kwamba tuandae kwa ajili ya kujenga. Kweli alifyatua tofali hizo za nyumba, alifyatua yeye.
Yeye mwenyewe.
Alipambana kuchota maji mwenyewe kwa sababu mimi nilikuwa siwezi na watoto hawapo na watoto wangu hawana uwezo. Alipambana, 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 alipambana mno mpaka tukapata nyumba.
Tulianza na ipi hapa, hii ya huku au ile kule? Tulianza na ya upande ipi? Ile ya kule kubwa kabisa.
Ile kubwa, ndio ile kubwa kabisa.
Okay. Kwa nguvu zake na zako.
Kwa nguvu zake na zangu.
Hapo kuna hela yetu ya vikapu hapo, si ndio?
Hela ya vikapu ndio. Hiyo hela ya vikapu nikaa naiweka, mwenzangu amefyatua tofali, ikabidi nitafute fundi tusimamishe jengo tujenge.
Okay. Okay.
Kweli tulisimamisha jengo, mafundi wanaendelea na kazi, nasema yani bosi anakuja kesho ananiletea hela. Hapo napambana na kazi na bosi, kwa bosi wangu bado kazi sijakusanya.
Nimekuelewa. Hivi hapo tunamzungumzia bosi ameniambia Jack Kate, ndio huyo Kate au mwingine?
Manager wa vikapu bomba ambaye ni Catherine Shimbilu.
Yaani unavyomheshimu muone utaje majina yote.
Yaani kweli, yani namkubali kama alivyonikubali kwenye kazi yake.
Unavyomkubali. Nimekuelewa, nimekuelewa. Utanipa story yake baadaye, eh?
Asante. Kwa kweli niliendelea kusuka vikapu. Naambia hela zinakuja, bosi wangu ananiletea. Hapo nilikuwa bado sijakusanya kazi na kwa bosi sidai hela. Nikawa napambana ile kazi ambayo bosi amefanya nini?
Amekupa.
Amenipa. Nikaendelea kufanya. Bahati nzuri alipokuja bosi wangu, nikamueleza, nikasema mwenzio kama unavyoona kazi hapo inaendelea. Kwa hiyo naomba unisaidie pesa. Kwa kweli vile vikapu siku hiyo alikuchukua vikapu vyangu na hela alinilipa pale pale. Havikwenda mpaka kusema kwamba viende mjini, kwa hiyo vikapitia kwenye ukaguzi waangalie kama vipo vizuri, hapana. Alinilipa hela yangu, nakumbuka alinipa 250,000. Niliwapa mafundi wanaojenga.
Yote.
Hela nyingine akaenda kuchukua bati kidogo. Tukaweka ndani. Tukaendelea na maisha, tuko na mgowano hapo ambaye ni support sasa. Na hapo sasa yale maneno maneno mengi kweli kikweli akawa yamekata kusema kwamba huyu anamnyanyasa, anamtesa mama sijui nini. Kidogo yakawa yamepungua.
Hivi kwanza kuna story hujanipa, samahani.
Ndio.
Kuliwahi kutokea story Clinton sio wa baba Clinton? Nani alikuwa anasema?
Hapana, kwa sababu yeye alivyoenda Lindi na nilivyokuambia alinipa mimba. Na nikapata mimba na mimi nikaja kushtuka tayari na yeye ameshaondoka na mimba. Kweli waliweza kutamka hivyo.
Kwamba bwana huyu
Sio wa kwetu.
Familia yao eh?
Familia yao nao walikuwa sio wote, naona ni mamangu yule mkwe yule.
Ah, mama mkwe, kwamba bwana sio wa kwetu.
Nawezekana huyu sio wa kwetu mwanangu, kwa nini amerudi, amekaa mwezi mmoja tena ameondoka. Ndio hivyo.
Maneno ya mama anakutesa au unamtesa yalikuwaje?
Maneno ya kuwa namtesa mamangu.
Umesema hapa, umesema kwamba mama kwamba
Nimesema hivi. Sasa yale maneno baada ya kupata mgowano ambayo ni support kidogo, yale chuki za ndugu.
Aha, yakawa yameisha, okay.
Kwa hiyo kule kwenye nyumba ya familia nimetoka, najitegemea hapa kwenye nyumba ya kupanga.
Zimepungua.
Tena nikapata mtu tena kunisupport, kunisaidia. Basi na mimi nikawa na amani.
Safi kabisa.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa hiyo maisha yakaendelea. Kweli maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, ndio.
Tuko na Mr. Mgovano, nyumba yetu uhakika, vikapu bomba vinaenda.
Tumejenga. Vinaenda. Yeye anafanya kazi zingine, mimi naendelea kusuka vikapu, vinaendelea kutusupport. Kweli binti yangu kipindi hicho Waridi alikuwa Dar es Salaam.
Alihama Iringa kamia Dar.
Alihama Iringa kahamia Dar.
Kulikuwa kuna unafuu zaidi, kwa nini alienda Dar?
Dar es Salaam aliko ambako alienda kweli nako pia kulikuwa kuna unafuu.
Okay.
Sehemu ile ambayo alienda ni kama ndugu mpaka leo yule mtu ananipigia simu wakati mwingine ananisupport na shangaa ananitumia chochote kitu kusema kwamba hicho.
Okay. Kama familia.
Hai ilikuwa kama ni familia moja mpaka hivi leo. Binti yangu Waridi akawa anaumwa, kaja kutokea amerudi naye yupo hapa nyumbani. Tayari tumeshahamia nyumba yetu, milango tayari Mungu ameshatubariki tumeweka, kasoro tu madirisha kama mnavyoona bado.
Na sababu ya Waridi ni kuumwa, alikuwa anaumwa.
Alikuwa anasumbuliwa na kifua, alikuwa anasumbuliwa sana.
Serious sana.
Kifua kilichokuwa kinamsumbua. Kwa hiyo akarudi, alivyorudi kwa kweli alikuwa na hela yake tu nzuri, ile hela yake alivyorudi naye alikuwa ameiweka.
Alikuwa ameichanga ichanga.
Yule baba kweli alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anamwekea ile hela. Kwa hiyo yeye alikuwa na malengo yake. Kwa hiyo hela yake asilimia kubwa ilikuja kupotea potea kwa sababu yeye ya kuugua. Ndio ikawa inamtibia nini.
Kwenye matibabu.
Ndio hivyo hela ikabaki kidogo, nyingine akanunua ka kiwanja kapo hapo mbele mwenyewe alinunua kapo. Kafikia kipindi kingine, mama, mimi siku nitaitafuta familia yangu, nitamtafuta baba ili niweze kumfahamu. Nikasema sawa mwanangu, lakini hatuna mawasiliano. Na Dar es Salaam unavyojua ni kubwa, ni nani atakaye kusaidia? Akasema mama, siku nitaondoka, nitaenda tu. Nikawa nasema hapana mwanangu, mimi mamako sitakuruhusu uondoke, na unajua hali yangu na unajua hali ya Eli alivyo mdogo wako huyu, naye ni mlemavu. Sasa vile ambapo naye pia hakupata elimu kweli, ilifika kipindi akawa anajisikia vibaya sana mwanangu. Kwa sababu kwamba mama, sijasoma, nilikuwa ningesoma kwa sababu ya tatizo hilo nililonalo. Nikasema sawa mwanangu. Sawa sawa sawa, lakini kwa sababu ya tatizo sasa nifanyeje? Ikafika kipindi nikamwombea chuo cha radio hapo ng'ambo kusema kwamba asome hata miezi 6 pengine anaweza kuelewa chochote, shule ya ufundi wa ucherehani angalau iweze kumsupport. Kweli alisema sawa mama. Alienda, niliwaeleza mwanangu alivyo kielimu, akampokea. Aliendelea na masomo. Alipoendelea na masomo akasema mama, mimi kweli sielewi kitu chochote kule shuleni. Yaani sielewi kabisa, sielewi. Yaani sielewi mno. Mama, mimi sielewi. Nikasema kazana mwanangu, unaweza kuelewa hata tukushona ikakusaidia. Akasema mama, kweli sielewi, kwa sababu kule wanafundisha tu Kiingereza. Nikasema sasa nitafanyaje? Nikawa namlazimisha, wakati mwingine anagoma, mama mimi siendi. Nikasema nenda mwanangu, unaweza ukaokota chochote kitu. Kwa hiyo kweli ikafika siku akakata tamaa kabisa. Kweli niliwaita mpaka walimu wake. Niliwaita walimu, alikuja mpaka hapa. Tukaongea naye, akasema sawa, lakini walimu wangu mnajua kule kuwa kule wanafundisha tu Kiingereza. Siwezi. Siku nilimlazimisha, kweli nilimlazimisha na niliongea kiukali sana mbele ya walimu wake. Kweli binti yangu nilimkwaza sana, alilia sana. Siku alienda shuleni. Siku ya kesho yake akasema mama naenda shuleni. Kweli hakurudi mpaka hivi leo, naliondoka hata bila kuniaga.
Utakuwa ulimtukana sana mama Waridi.
Kweli naongea ukweli, Mungu ni mwema, ni Mungu ananisikia. Sio kwamba nilimtukana, hapana, sikutumia tusi lolote. Ila nilimuonya kusema kwamba mwanangu kazana, unaweza kuja kuokota chochote, nenda shuleni. Vile ninavyomlazimisha shuleni na kuona yale masomo ni masomo yanayotumia Kiingereza, yeye akawa anajisikia kumbe vibaya moyoni mwake. Kwa hiyo siku alivyosema mama anaenda shuleni, ameandaa vitu vyake kusema kwamba anaenda shule, akaondoka. Kwa kweli hakuniaga.
Mazima.
Akaondoka kwa kweli mwanangu hakuniaga.
Lini hiyo? Moja.
2021 mwezi wa 11 tarehe 13.
Hakuchukua chochote Waridi.
Akachukua chochote zaidi ya nguo zake kidogo tu kwenye kibegi.
Kasepa.
Akaondoka.
Mgovano?
Kwa kweli Mgovano naye aliendelea kuishiishi, maneno ya watu akaanza, umeoa mlemavu, sijui ukoje, sijui ukoje, sijui ukoje. Naye ilifika kipindi kwa kweli alichoka kwa jukumu ambalo analo la kunilea. Ilifika kipindi naye pia akaondoka.
Mama Waridi. Mgovano alikuwa mtu poa. Unakumbuka alikotutoa?
Sana.
Unakumbuka alivyotuvumilia?
Alinivumilia.
Imekuwaje ghafla Mgovano, maneno ya watu yanamfanya aondoke ghafla?
Sababu moyo wa mtu huwezi jua. Kwa kweli inawezekana naye moyo wake alifika wakati akashindwa kuvumilia, akachoka. Akaangalia hali nilionayo haina ushirikiano wote na ndugu zangu. Akafika wakati akachoka.
Anavyoondoka hapa tulikuwa of course nyumba tulimaliza wote, tuko na Mgovano.
Ndio. Ila kuna baadhi ya vitu nitakuja kuongelea ambavyo kuna mtu aliyejitolea kunisaidia.
Kwa hiyo nyumba ilikuwa
Kuna nafasi ambayo iko hapo ambayo sio ya.
Nataka kujua jinsi ambavyo Mgovano sasa alichoka anaondoka, unaonaje? Yaani ulikuwa unaona dalili au ilikuwa?
Hapana, wakati mwingine alikuwa anarudi, utashangaa wakati mwingine yuko na mawazo mengi sana.
Unamuuliza.
Nauliza kwa nini, anasema mimi siku kweli nitaondoka na utakuja kunikumbuka sana. Na kwa sababu kweli nimefika muda, nimechoka mno, nimechoka mno. Nakumbuka ilikuwa kama sikosei, kama sio tarehe 28 aliondoka ya mwezi wa 11, itakuwa ni zaidi.